Kumekuwepo na tabia ambayo imezubi wanawake kwa wanaume wote kwa pamoja kuanza kulogana, narogana ili tuseme kama kumlinda mwanamke wako au kumlinda mwanaume wako, unaamua umroge, unaamua muende kwa mganga na kufanya vitu fulani fulani. Wapo ambao wanatengeneza mazingira, wanasema mtego, sawa, ili umkamate pindi anapotoka. Lakini wapo wengine ambao wanamroga au unamroga mwenzio ili nasema atulie na wewe lakini wapo ambao pia vile vile wanamroga, yani unamroga mwanamke au mwanaume uliye naye ili akupende zaidi. Sasa wale wanaita limbwata. Sasa hizi zote namna ya kuroga zote zinakuwa na madhara yake. Labda nikwambie kwamba unaweza ukamroga mtu, sawa, labda ili akupende zaidi, lakini mimi nataka nikwambie kwamba hizi dawa za waganga kuna kipindi zinaishiwa nguvu. Sasa kitu kinachokuja kutokea ni kwamba pindi ambapo dawa inaishiwa nguvu, basi na yale mapenzi yanafanya nini? Yanaondoka. Kwa hiyo utakuta mara nyingi upendo wa kwenda kumroga mtu unakuta ni upo temporary, sio upendo wa kudumu. Sasa kwa nini uende kwa mganga? Haidangu huu jamani. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vivyo ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kunisikiza, basi nikwambie kwamba hakikisha una subscribe channel hii, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Tunaangalia leo masuala ya kurogana, yaani watu wanarogana, lakini kuna athari gani ambazo zinaweza zikatokea endapo utamroga mpenzi wako ili akupende zaidi. Utamroga ili umlinde au unamroga ili asiwe na mwingine? Jamani, sasa leo asubuhi, ilikuwa ni jana, yes, jana nilipokea ujumbe kutoka kwa rafiki, anasema kwamba yeye tatizo hivi karibuni kwamba anapokuwa na mke wake mashine inasimama tu vizuri, lakini anapokuwa na mwanamke mwingine yoyote, yani anapopata labda mchepuko na nini, mashine inagoma kusimama, yani inakuwa haisimami kabisa. Sasa kulingana na tatizo lake nikajaribu kurudi nyuma kidogo kukuta kuna historia kadhaa ambazo tayari zimeshanifikia kwamba kuna mwanamke mmoja, huyu mwanamke alimroga mume wake ili anapotoka nje basi akutane na hali kama hii ambayo inamkuta huyu mshikaji, yani kuwa haisimami kabisa kwa mwanamke mwingine zaidi ya yule mke wake. Sasa jamaa baada ya kugundua hii kitu alimind sana, yani akaenda kusema ni kwa wazazi wake kwamba bwana, mimi mwanamke kanifanyia kitu kibaya, kwa sababu haiwezekani nikiwa na yeye tu ndio mambo yanaenda, lakini nikiwa na mwanamke mwingine mambo hayaendi. Jamaa aliwasha moto sana mpaka mwisho siku yule mwanamke akakiri kwamba kweli mimi nimekufanyia kitu ili mambo yawe hivyo. Basi ikabidi wa mind pale katika vikao na nini, akaenda akakutana na mganga wake akarudisha mambo yakawa sawia. Lakini kuna mtu mwingine ambaye yeye kwa bahati mbaya sana mke wake alifariki wakati akiwa amemfanyizia kitu cha namna hiyo, yani kamroga, alafu bahati mbaya mwanamke akafariki. Sasa jamaa mpaka leo hii unaambiwa anateseka sana na kumbana na hii hali kwamba hawezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote. Mashine akiwa nayo mwanamke, mashine haisimami. Sasa kumbe aliyemroga ndio ile tayari ameshakufa. Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo sio sawa sana, sio sawa kabisa wewe mwanamke kuweza kumroga mwanaume au wewe mwanaume kumroga mwanamke katika hali hii, kwa sababu Kuna kuachana katika hali ya namna hii. Unamwacha mtu labda unafariki, let's say, hatukuombei mabaya, lakini pale ambapo unakufa, huyu mwenzio unamtengenezea mazingira kwamba hawezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote, na maana ushamtengenezea ubovu mwenzio, ubovu, amekuwa mlemavu wa kudumu wakati mtoto watu alizaliwa mzima tu. Lakini kitu ambacho unaweza ukakiangalia unapokuwa na mtu, jaribu tu kumwamini moja kwa moja, achana na masuala ya kwenda kwa waganga. Unapoenda kwa mganga, mganga upendo wake kwanza hudumu, lakini vile vile inaweza ikatokea emergency ya namna hii, ukatangulia wewe na wewe mwenzi ukamwacha katika wakati mgumu. Si binadamu bwana, ina guarantee kwamba utaishi milele, utaishi naye mpaka mwisho. Sasa unapotangulia, ye lazima maisha yaendelee. Sasa ataendeleaje? Unamfanya mwenzio anakuwa hana nguvu tena. Kwa hiyo tabia sio nzuri. Lakini vile vile tabia ya kuweza kuroga, ili unasema ile limbwata, ili mwanamke au mwanaume akupende, sababu hizi kasi imekuwa kubwa sana. Wanaume pia tunaroga sana, wanawake pia nao wanaenda sana kwa waganga. Wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini wanaume pia kwa sasa hivi nasikia ni wengi sana. Madhara ya kwenda kwa waganga kama nilivyotangulia kusema ni hayo, yani upendo ule unakuwa ni wa muda. Dawa zinapoisha nguvu, yule mwanamke anarudi kwenye uhalisia wake, au yule mwanaume anarudi kwenye uhalisia wake, anaendelea kwa vile vile, anakuchukia kama kawaida. Kwa hiyo ni afadhali mtu ukawa naye akiwa halisi, akikupenda, unajua kabisa moyo kwa moja mtu ananipenda kutoka moyoni, lakini sio kwamba ananipenda kwa sababu ya dawa. Haina mashiko hii kitu. Sawa damu yangu. Oh jamani, kwa hiyo nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Ni hatari sana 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 kwenda kwa waganga kwa ajili ya mapenzi. Kuweni halisi, kuweni nyie kama nyie, msitafute nguvu ya ziada. Mnapotafuta sijui mtulize mtu, anakuwa pale kama zezeta, anakuwa kama wanasema tunge, yani anakuwa kama ndondocha fulani. Sasa hii haikusaidii kitu. Watu wenyewe unakuona wanasema kwamba hapa najidanganya, hapa najua nilichokifanya. Sawa. Tukutane tena wakati mwingine kuangalia ni vitu gani vingine ambavyo tunaweza tukajifunza. Kumbuka kwamba kila siku hakikisha unatembelea YouTube channel hii, subscribe ili wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload. Juma Ngoma hapa, hadi wakati mwingine.